Umeshindwa kujua kwamba yule ni mwanamke wangu?
Naomba unisamehe brother, nilikuwa sijui kinachoendelea.
Hivi unayajua maumivu ya mapenzi wewe? Unayajua maumivu ya mapenzi?
Lakini angalia usinicheleweshe.
Nikucheleweshe na hata kutembea usiku. Shoga yangu, wewe uone mama anaendelea katika kijiji?
Mambo ya ajabu. Mambo gani tena hayo?
Kuna kijana amekutwa huko mtoni, tena mgeni. Amekutwa akiwa amefariki na amechimbiwa chini shoga yangu.
Lakini mbona hizo taarifa mimi sina?
Ndio hivyo shoga yangu. Sasa hivi serikali ya mitaa iko katika uchunguzi ili mradi kujua aliyofanya hilo tukio ni nani.
Hii sasa ni hatari. Lakini ngoja tuangalie basi itakavyokuwa.
Kutembea tembea usiku uache, mwisho saa 12 kama dawa.
Mbona hii hatari?
Ndio nishakwambia.
Haya bwana.
Matulanga, samahani kwa kuchelewesha.
Usijali.
Niambie, umeniitia nini?
Bila kuchelewesha muda, nimekuita nikueleze hisia zilizokuwa ndani ya moyo wangu.
Hisia? Hisia gani hizo?
Kwa muda mchache tuliofahamiana mimi na wewe, moyo wangu unaniambia nakupenda sana Maida. Nahitaji uwe mke wangu.
Matulanga, kwa maumivu niliyoyapitia, sitamani kusikia wala kuambiwa neno nakupenda. Naomba unisamehe kwa hilo Matulanga.
Maida, maumivu hufanya watu kubadilika.
Lakini
Maida, mapenzi ni vitendo, lakini mapenzi mazuri huanza na maneno matamu. Hebu nipe nafasi ili ujidhihirishie kupitia matendo yangu. Nakuhitaji Maida.
Irene. Irene. Njoo na kiti na mazungumzo naye mara moja.
Nakusikiliza.
Sawa, mimi nimekuita hapa na mazungumzo na wewe, naomba unisikilize kwa makini sana. Unajua mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sasa. Lakini kuna hizi harakati ambazo zimeendelea kujitokeza hapa. Umetoka kwa chifu, umekuja tumeishi wote, lakini bado ukamleta mwanaume mwingine ambaye mpaka yakatokea hayo yaliyotokea. Sasa basi, mimi niseme tu tayari nimeshachoka kuishi na mwanamke ambaye hana hisia na mimi, mwanamke ambaye asiyokuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Naona ni kuruhusu uendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo itabidi uondoke.
Hivyo unaelewa unachokizungumza kweli? Mimi niondoke?
Ondoka. Nilifanya upumbavu sana kuwa na mwanamke kama wewe ambaye huna akili. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ondoka, mimi nitamrudia mwanamke wangu.
Ah. Leo mimi sina akili, si ndio? Sasa ipo hivi.
Mimi hapa ndo nimefika. Siondoki. Kama unamwona ule mwanamke ndo mwenye thamani kuliko mimi sasa hivi. Baba, siondoki. Yaani wewe uniharibie maisha yangu, uniachanishe na chifu. Mwanaume ninayempenda umekuja tena umemuua, afu unaniambia mimi niondoke. Unaelewa unachokiongea kweli? Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa siondoki. Ndo nimefika baba. Upo? Nitakaa hapa mpaka mambo yangu yatakapokuwa sawa, ndo nitaondoka. Sijui unanielewa?
Sasa hapa utaondoka kwa sababu hapa ni kwangu. Wewe nenda kaendelee na maisha yako na mimi nitarudiana na mwanamke ambaye alikuwa ananipenda kwa dhati. Sawa sawa? Siwezi kuendelea kuwa na mwanamke kama wewe. Na kama utaendelea kuforce, mimi naweza nikakupiga ngumi nikuue. Nitamwaga ubongo.
Mimi hapa nikinyanyua mguu wangu naenda huko serikali za mitaa. Sijui unanielewa? Naenda kusema uchafu wote uliofanya kwamba wewe ni muuaji. Hapo ndo utajua kunyoa au kusuka.
Wewe mpumbavu, una akili nini? Kwa hiyo hayo mauaji niliyafanya peke yangu, wewe ulikuwa upo. Na wewe pia si muuaji vile vile.
Ulioua ni wewe, mimi nitasimama kama shahidi. Na kama unataka kuliamini hilo, ngoja niende serikali za mitaa ndo utajua kati ya mimi na wewe nani muuaji. Nadhani umenielewa.
Una akili kweli wewe?
Utajua mbele.
Shikamoo.
Pole mwanangu.
Nimechoka.
Basi sasa hizo kuni zinatosha. Usijitese sana mwanangu.
Sawa mama. Mama, acha mimi niende kwa Matulanga nikamwambie vile tulivyozungumza jana ili aweze kuleta barua.
Kama amekubali na sawa, lakini hiyo barua asilete hapa. Aipeleke kule kwa baba zako.
Haina shida, basi ngoja nikamwambie.
Haya, ila Maida mwanangu, Matulanga amekubali kukulea na mtoto wako. Kwa hiyo hiyo bahati usiichezee. Sawa?
Sawa mama, si unanijua mimi mwanao. Baadaye.
Haya.
Wewe Mkango, Mkango. Hivi umepata wapi ujasiri wa kubeba mwanangu?
Yaani wewe unaniuliza nimepata wapi idhini ya kumchukua mtoto ambaye katoka kwenye mifupa yangu kweli?
Kwanza namuomba mwanangu. Eti ametoka kwenye mifupa yako. Huna hiyo haki Mkango. Umeshapoteza hiyo haki muda mrefu sana. Sikiliza. Mtoto wangu sasa hivi ana baba mwingine. Baba ambaye anajua kulea mtoto, anajua thamani ya mtoto. Huyo ndio baba wa mtoto, lakini sio wewe.
Maida, kuwa na adabu. Kuwa na adabu. Hakuna mtoto mwenye baba wawili. Mtoto na baba mmoja tu dunia nzima. Mimi ndio baba halali wa huyu mtoto, hata iweje. Hawezi kutokea kopi nyingine. Sawa sawa? Alafu siku nyingine unaponiona mimi niko na huyu mtoto, usipende kunipigia makelele kama mwizi. Mimi ni baba yake. Nake kuzunguka naye popote ninapotaka. Sawa?
Wewe utakuwa umechanganyikiwa na wala hauko sawa. Sasa sikiliza. Ukome kumshika mwanangu na siku nyingine nikikuta na mwanangu Mkango.
Maida, nitakupiga. Nitakutandika. Maida, nitakupasua ubongo, utanipeleka sehemu mbaya. Mimi sitaki ugomvi na mtu. Umenielewa vizuri?
Eti unipige. Unipige kwa kipi? Subutu.
Narudia tena, sitaki dharau. Hebu mlete mtoto.
Mwache mwanangu.
Mlete.
Mwache mwanangu.
Mlete.
Mwache mwanangu nimekwambia.
Mlete mtoto.
Mwache, sio mtoto wako huyu. Mkango, ungekuwa lijali wewe, ungemjali mwanao, wala usingemfukuza kama mbwa. Hukujua mtoto wako anaishi vipi, anakula nini na wala analelewa vipi. Tena ukome, ukome kumshika mwanangu. Ukiendelea nitakupeleka ustawi wa jamii. Hutoamini macho yako.
Nishajua nani anakupa kiburi. Mimi nitadili naye.
Utajua mwenyewe.
Nakuua. Nakuua. Wewe, kwa nini unakuwa na mazoea na mwanamke wa mtu? Umeshindwa kujua kwamba yule ni mwanamke wangu?
Brother, naomba unisamehe brother, nilikuwa sijui kinachoendelea.
Hivi unayajua maumivu ya mapenzi wewe? Unayajua maumivu ya mapenzi? Maumivu ya mapenzi ni zaidi ya mtu ambaye ameng'atwa na mamba. Usitake haya maumivu nikarudishe katika maisha yako. Nakuua. Matulanga, nakuua. Nakuua. Potea! Toka! Ah!
Matulanga, mambo.
Poa.
Sasa kama tulivyoongea jana kuhusu kuleta barua nyumbani, nimemwambia mama yupo tayari kuipokea. Umependeza. Mbona kama hauko sawa?
Nenda kamalizane na mume wako.
Mume wangu yupi huyu?
Mkango amenifuata na amenipiga sana, akidai kuwa wewe bado ni mke wake. Hivyo siwezi kuendelea na hili jambo tena. Sihitaji matatizo.
Hivi huyu Mkango ana matatizo gani jamani? Mkango mbona mimi nishamalizana naye na alinifukuza mimi kama mbwa. Sasa napataje ujasiri wa kuingilia mahusiano yangu? Matulanga, samahani, naomba usisitishe. Endelea tu na mpango wako.
Ah, naomba unielewe. Sihitaji kuendelea tena na hili jambo. Sihitaji matatizo. Sijui umenielewa?
Matulanga.
Chifu. Chifu. Nipe muda wako kidogo tuzungumze ndugu yangu. Mimi nimekuja kuomba radhi ndugu yangu. Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini nimekaa nimegundua kabisa mimi ni mkosefu, nimekukosea sana. Na nilivyojiuliza nikaona siwezi kuruhusu mapenzi yaharibu urafiki wetu, kwa sababu mapenzi yapo tu. Kwa sababu urafiki wetu una thamani kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo naomba unisamehe ndugu yangu.
Mkango, umekuja kuniomba msamaha, si ndio? Hivi Mkango, ulishawahi kujiuliza kwa nini kwenye mbio za simba na swala mara nyingi swala anaibuka kuwa mshindi?
Hapana.
Basi tambua, wakati simba anakimbiza nyama, basi swala anakimbiza maisha yake. Hivyo ndivyo ilivyo kati yangu mimi na wewe. Mkango, hauna nia nzuri na mimi hata kidogo. Siwezi kufanya ukawa rafiki tena katika maisha yangu, maana ni mjinga pekee ndo anaweza kukubali kukanyaga moto mara mbili. Nilikukosea nini? Umechukua mke wangu, bado nikaendelea kuvumilia. Haitoshi ukanipa kesi ya kumbaka mke wako, kitu ambacho sijawahi kukifanya.
Ulikuwa na dhamira gani kwenye maisha yangu? Ulitaka nikaozee jela, si ndio? Alafu leo kiepesi wepesi unakuja kuniambia kwamba tuyamalize, tuwe washikaji. Eh? Unadhani nina moyo wa uvumilivu kiasi hicho, sio? Sasa nisikize Mkango. Nitakusamehe mpaka nitapotimiza azma yangu ya kusema ukweli kwamba wewe na Irene ndio wauaji wa maiti iliyokutwa mtoni.
Habari yako Irene?
Salama, karibu.
Mkango nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Kabla sijaanza na Mkango, nianze na wewe mwanamke mwenzangu. Ulishawahi kukaa ukafikiria ulivyotufanyia mimi na chifu na ukaona upo sawa?
Hapana, naomba mnisamehe. Ni hisia za kimapenzi tu ndo zilinipelekea nikajikuta nimetenda haya.
Baada ya kugundua hilo ulifanya nini? Sawa. Mimi sijajia hayo. Naomba unisikilize kwa makini. Mkango akija, naomba mwambie aniache mimi na maisha yangu kwa sababu yeye ishapata chaguo.
Kwani amefanya nini?
Wewe mpatie hayo maagizo. Yeye mwenyewe anajua alichokifanya.